Marekani imeonya kuwa Iran inajiandaa kufanya shambulio la kombora la ballistic dhidi ya Israel, kwa mujibu wa ripoti kutoka mashirika kadhaa ya habari yakiwemo AFP, Reuters na Axios. Ripoti hizi zikinukuu maafisa wa Marekani zinaonyesha kuwa shambulio hilo linaweza kusababisha madhara makubwa kwa Iran. Maafisa wa Marekani pia wameonya kuwa kiwango cha shambulio hilo kinaweza kufanana au kuzidi mashambulizi ya kombora ambalo Iran ilianzisha dhidi ya Israel mnamo April 13. Mvutano kati ya Iran na Israel umeongezeka hasa tangu Agosti mwanzoni, wakati Iran ilipotishia kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh huko Tehran. Iran inasemekana kuwa tayari kushambulia kwa muda mfupi kama ilivyofanya hapo awali, wakati Israel pamoja na washirika wake walizuia karibu asilimia 99 ya makombora ya Iran wakati wa shambulio la mwezi wa 4. Kufuatia vitisho vinavyozidi, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametoa wito kwa raia kufuata maagizo ya usalama kutoka kwa jeshi la nchi hiyo. Katika hotuba ya video, alielezea Israel kuwa katikati ya kampeni dhidi ya mhimili wa uovu wa Iran na kuwataka wa Israel kusimama pamoja. Netanyahu alilihakikishia taifa kuwa Israel imeazimia kurejesha hali ya kawaida kaskazini, lakini alikiri kuwa kuna changamoto kubwa zinazokuja. Wakati huo huo, msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF Daniel Hagari alisema kuwa hadi sasa Israel haijabaini tishio lolote la angani kutoka Iran. Hata hivyo, IDF imejiweka katika hali ya tahadhari kubwa, huku Hagari akisema tumejishughulisha na tishio la aina hii hapo awali na tutakabiliana nalo sasa pia. Kwa upande mwingine, masoko ya mafuta duniani yameitikia vikali taarifa za shambulio linalowezekana la Iran. Bei ya mafuta ghafi imepanda, ambapo WTI ya Marekani imeongezeka kwa asilimia 3 hadi zaidi ya dola 70 kwa pipa, huku Brent crude ikipanda hadi zaidi ya dola 73. Wasiwasi umeongezeka kuhusu uwezekano wa Iran kuziba mlango wa Hormuz, yani Strait of Hormuz, sehemu muhimu kwa usambazaji wa mafuta LNG duniani. Ulaya ambayo inategemea sana mtiririko wa LNG duniani kutokana na vita vya Urusi na Ukraine iko hatarini zaidi. Naye waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisisitiza dhamira ya Marekani kwa ulinzi wa Israel, akisema kuwa Marekani inafuatilia kwa karibu matukio katika Mashariki ya Kati. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.